Natambua kwamba wachimbaji wana changamoto nyingi za kiuchimbaji. Ukiniuliza nitaje tatu, nitasema moja, mitaji. Namba mbili nitasema pia mitaji, na tatu nitasema mitaji. Pamoja na changamoto nyingi za kiuchimbaji, lakini wachimbaji wadogo wamekuwa wakihangaika kutafuta mitaji kwa ugumu sana, na ukizingatia kwa mazingira ya leseni zetu imekuwa vigumu kukopesheka na taasisi za kifedha. Kwa wakati wangu na waahidi wachimbaji wenzangu kwamba mimi na viongozi wenzangu mliotuchagua tutajitahidi kushauri serikali kuona namna bora ya kuboresha leseni zetu ili ziweze kuwa dhamana pale tunapohitaji mikopo. Hii inatokana na kwamba chama chetu ni cha kijamii, community based organization. Mimi pamoja na viongozi wenzangu tutaifanyia marekebisho rasimu ya katiba yetu ili tuweze kufungua miradi mbalimbali ambayo itatuondoa kwenye utegemezi wa michango kutoka kwa hisani na wadau mbalimbali. Itashirikiana na vyama na taasisi nyingine ndani na nje ya nchi ili kupata miradi, mitaji na uwekezaji kwa wachimbaji wetu.
Ndugu yangu Elisha, kwamba sasa pale ambapo sisi hatukufika, tunaomba sasa uendeleze pamoja na mambo mengine mapya ambayo mtaona kwamba yalipaswa kufanywa lakini hayakufanywa. Kwa hiyo nakukaribisha sana mwenyekiti wetu wa MAREMA mkoa ili uendeleze gurudumu, na pale ambapo hatukufanya basi ukaendeleze zaidi na pale.
Tunatoa wito kwa wachimbaji wa madini wote wa Mirerani kurudisha yale magonga ambayo wanajua wanaweza kuwapa minada, brokers na wengine, ili waweze kupata kipato, kwani hali ya Mirerani sio nzuri. Lakini pale mmiliki wa mgodi anapopata madini akatoa ya kwake akalipa, akatoa yale magonga kuwaita mwenyekiti wa brokers, mwenyekiti wa mama wa magonga akawapatia, kiukweli inaleta hamasa kijijini, pesa inajirudia hapa kwa hapa, unakuta jamii inayozunguka inapata mzunguko wa kifedha. Tunawashukuru sana Franone, tunamshukuru sana Saitoti Jemwendoko, tunamshukuru sana Chusa Mining na tunamshukuru sana Emmanuel Wado.
Asante, mimi naitwa Damas Joseph Mwakipesile, mimi ni mkurugenzi msaidizi wa Chusa Mining na nimepewa nafasi hii na serikali ya kupewa tuzo hii. Kwanza tunashukuru, kwanza tumewajibika na tunachangia jamii kila siku, na kila tunapoonyesha hatua yetu serikali inazidi kutupa mkono na kutuongezea juhudi zetu, na tunashukuru sana kwanza kwa serikali na mkuu wa wilaya mwenyewe kwa kutugaia tuzo hizi na kutuona. Sisi katika mchango wetu wa serikali tutaongeza bidii na tutazidi kushikamana, maana umoja, tutakapozidi kushirikiana tutapeleka jamii yetu mbali.
Cha muhimu na kwa meneja wenzangu wote ni kupenda kila mfanyakazi yote yule. Usipende mfanyakazi kwa sababu akiwa mzima. Unapata mfanyakazi kwenye kazi akiwa mzima, akiumwa usimtelekeze. Basi mpende kama ulivyompokea akiwa mzima. Pe haki zake na Mungu atakulipa.
Mtaji. Na niwape moyo kwamba mabenki tayari yameshaona umuhimu wa kuja kuungana na nyinyi kwenye kuweza kuongezea mitaji pale kwenye mapungufu, ili tuweze tukapeleka zahanati kule Mwajanga. Lazima ndugu zangu tutoe CSR. Ijumaa wiki ijayo, basi tutawaomba tukutane na wachimbaji mbalimbali ili tuweze kukubaliana mambo ya kuweza kufanya. Tuna mambo mengi sana ya kufanya kama mnavyofahamu. Mle ndani ukutani tutakuwa tujenge zahanati, watu wapate huduma. Kule mzee wetu Mwajanga anataka na wao wanataka zahanati. Tuna maeneo tunataka madarasa, tuna maeneo tunataka hiki, tuna maeneo tunataka hiki. Hivi vyote hatuwezi tukavipata kama hatutakutana kwenye kikao cha pamoja.